Unajua, ukielewa kwamba ni siku yako hautasema ni kesho. Leo ndio siku yako. Haleluya. Kumbuka tulimaliza wiki ya kusema muda. Sasa wakati yako ndio sasa. Haleluya. Nataka upige makofi mpaka jirani yako asikie uko pale. Hakikisha uko pale. Hakikisha jirani yako aelewe uko pale. Fanya fujo. Fanya fujo, fanya fujo. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Weka mikono yako miwili juu. Hata wale wanaokaa, nyanyua mikono yako na umwambie Mungu. Weka mikono yako juu, mwambie Mungu, leo ni siku yangu. Bwana niangalie. Huwezi kutupa fursa hii bila kuniponya Mungu. Tumekuja wengi, lakini elewa kwamba leo ni siku yako. Tuseme leo ni siku yetu, mwambie Mungu leo ni siku yangu. Tumekuja wengi, lakini leo ni siku yangu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimeelewa jioni ya leo ni siku yangu Bwana. Kwa sababu ni siku yangu Bwana uniponye, Bwana uniangalie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sababu ni Bwana uniponye, Bwana uniangalie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana uniangalie, Bwana uniponye, Bwana unifungue katika jina la Yesu.
Bwana uniangalie, Bwana uniponye, Bwana unifungue katika jina la Yesu.
Maono yangu Bwana uyaguse leo, jinsi napiga mikono, neema yako Bwana iwe juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maono yangu Bwana uniepushe leo, jinsi napiga mikono ya iwe juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba, omba, omba.
Ya, Jehova, Jehova, magharibi wa leo iwe yangu, jioni ya leo iwe yangu. Naenda kutabiri juu ya jioni ya leo, iwe jioni ya kukamilika kwa ndoto zangu katika jina la Yesu. Jehova, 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 jioni ya leo iwe yangu.
Oh, asante Bwana.
Hata kama tumekuja wengi, lakini jioni ya leo natabiri kuwa jioni yangu, na ikamata kuwa jioni yangu katika jina la Yesu.
Oh, Yesu.
Ndani ya hii jioni muna baraka zangu, ndani ya hii jioni muna maono yangu, ndani ya hii jioni muna neema yangu ya kipekee.
Au nom de Jésus Christ. Andaa makofi yako tunapokaribisha baba yetu mtume kwenye madhabahu kwa ajili ya neno la Mungu. Shangilia makofi na vigelegele. Piga yowe zaidi ya jirani. Haleluya. Piga yowe, piga yowe, piga yowe.
Amen. Watu walio chini wasimame. Watu walio chini weka mkono juu, tuombe kwa ajili ya hii maono makubwa. Sema asante Jehova
Asante Jehova
kwa ajili ya huduma hii katika mji wa Butembo.
kwa ajili ya huduma hii katika mji wa Butembo.
Tunaiombea baraka,
Tunaiombea baraka, tunaiombea nguvu, tunaiombea ushindi.
tunaiombea nguvu, tunaiombea ushindi. Tubarikiwe Bwana kupitia huduma hii katika jina la Yesu.
Tubarikiwe Bwana kupitia huduma hii katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tukiwa wima tunasoma andiko lile lile. Exode chapitre 3 verset 3. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Amen. Tunaweza kaa. Ikiwezekana kesho tupate mwangaza kule nyuma, kwa sababu tuonane vizuri.
Ndio.
Huduma hii ni huduma ya baraka
Amen.
na ni huduma ambayo inajaa uzima ndani yake.
Amina.
Jana tulianza kuzungumza juu ya somo inasema la puissance de la vision, na Ni ile tunaendelea nayo. Musa akasema nitageuka ili niyaone maono makubwa ya namna hii. Neno ya kwanza nitazungumza leo ni kugeuka. Kila grande vision, kila maono makubwa itakuimpozaka kugeuka.
Amen.
Kugeuka mu quatre dimensions. Dimension ya kwanza, unapashwa geuka jinsi ya kuwaza. Le changement de la mentalité. Kuanzia leo jifunze kubadilisha mawazo yako. Acha kutegemea ule mwanawazaka anaweza kusaidia, na uanze tegemea Mungu kuanzia leo. Kuanzia leo acha kujiona kama wewe ndio utashindwa.
Ndio.
Toka msehemu ya watu wanaoshindwa na uamini kwamba na wewe unaweza weza.
Amen.
Kuanzia leo badilisha kuwaza. Mmoja nipe amen zaidi ya mwenzake.
Amina.
Leo unawatafuta watu, lakini miaka inakuja watakutafuta. Badilisha kuwaza.
Yes. Amen.
Kuanzia tu saizi, ukigeuka mawazo, baraka itakuja juu ya maisha yako. Badilisha jinsi ya kuomba. Acha kuomba mambo ya chini chini sana. Mtu mmoja nipe amen vizuri. Badilisha mambo ya choix yako. Usifanye choix selon présent yako, fanya choix selon futur yako. Peut-être présent yako iko bizarre leo, lakini futur yako itakuwa zaidi ya kawaida.
Yes.
Geukia watatu mwambie badilisha kuwaza.
Amen. Badilisha kuwaza.
Kuna ingine maombi Mungu hata kujibia kwa sababu hauombe gisi anataka. Unaomba kwa udogo. Alafu mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo ya baraka zaidi ya kawaida. Jambo kubwa la kwanza leo tugeuke. Tugeuze nini?
Mawazo.
Jambo la pili, tugeuze roho zetu. Moja nipe amen vizuri. Geuza roho. Kama muroho yako ungali na wivu juu ya mwingine, utafanyaga nini? Kama haujaanza furahia baraka ya mwingine, Mungu hatakubariki yako. Mwenzako akifanya ndoa, sema utukufu kwa Bwana. Mwenzako akiendelea, sema utukufu kwa Bwana. Hapana unafiki. Shika mkono ya voisin, mwambie Butembo, mwambie Butembo.
Butembo, tujifunze
Tujifunze katika baraka ya wengine.
kuitika baraka ya wengine.
Tujifunze kukubali kwamba mwingine anaweza endelea mbele yangu.
Tujifunze kukubali kwamba wengine wanazoendelea mbele yangu.
Tujifunze kuamini kwamba kuna watu wa neema zaidi yetu.
Tujifunze kuamini kwamba kuna watu wa neema zaidi yetu.
Mtu mmoja aseme amen.
Amina.
Ukiitika mwenzako utakufa.
Hakuna.
Il y aura toujours le premier.
Ndio.
Unaweza omba na mtu na unamjua kwa alizaliwaka na unajua madhaifu yake, me Mungu anamuinua mbele yako, haiko probleme, itika.
Yes. Amen.
Mimi nawaza uchawi haiko kuruka tu usiku. Uchawi ni roho mbaya.
Ndio.
Mtu wote wa wivu ni mchawi.
Yes.
Mwenzake anapita na sipere, ase haiko hata sipere, ni pirate. Aliuza gari gani? Mapapie. Mariage gani bwana mwenye akusomaka? Itika baraka ya mwenzako.
Yes.
Natabiri hii mwaka Mungu atainua mmoja mwenye iko hapa.
Yes.
Nipe amen zaidi ya voisin yako.
Amen.
Ukiitika baraka za mwingine na we zako zinakuyaka. Si ni wazi tu. Hakuna mwenye anaweza zuia Mungu asikubariki. Nani uko d'accord na mimi? Uko d'accord? Eh? Hakuna mwanaweza zuia Mungu asikubariki. C'est-à-dire aussi que na wewe hawezi zuia Mungu asibariki mwingine. Kama wewe hawezi zuia Mungu asikubariki, manake na wewe hawezi zuia.
Amen.
Nipata example moja kwa nyumba kwangu kuko pulai, kuko makanga. Unajua kanga? Sasa zinalamukaka zinafanya fujo sana. Tena zinalilia kudirisha. Mimi naambia garçon wa kazi muchinje ile kanga. Ni kule juu fuyo napita. Depuis nilimwambiaga wi mwai. Abayachinja kanga. Mimi nakwambia wazi tu. Paka après 2 mois mimi nakemwambia mbona hukuchinja? Asa nilisahau. Nikasema kumbe wakati yake ilikuwa kayafika. To mwanadamu hata anasinye utoke mdunia, kama Mungu ayaitika utoke mdunia, utaishi katika jina la Yesu.
Amena.
Weka mkono juu, sema Jehova nisaidie nisikuwake na wivu
Jehova nisaidie nisikuwake na wivu ya baraka ya mtu mwingine.
ya baraka ya mtu mwingine. Mtu akibarikiwa, roho yangu ifurahi, kwa maana najua nikifurahia baraka za mwingine zangu zitafika.
Mtu akibarikiwa, roho yangu ifurahi, maana najua kufurahia baraka za mwingine zangu zitafika.
Nipe makofi zaidi ya kawaida. Mtu mmoja anipe amen vizuri. Hakuna mtu chini ya jua mwenye atakula baraka yako.
Yes.
Ce qui était pour toi restera toujours pour toi.
Amen.
Na ukiona hauyabarikiwa sana, roho yako ingali ya wivu.
Amen.
Kuko mtu anapendaka vyote vya mzuri vikue vyake. Au ni kuko tu mwanayua imba ukushinda, kuko tumeko na upako ukushinda.
Ndio.
Na ba pasteur wangikwaka na ile roho tungiachiana makazi. Unaweza ombea mgonjwa na anakufia kwa mikono yako juu uko na roho mbaya. Na ukimtransfere kwa mtu wa neema, eh?
Yes.
Mahopito zinayua kama hii kaya huyu iko difficile, tuitoshe ku dispensaire tuyamishie ku hospital.
Ndio.
Na maisha ya kiroho hatuna kipawa yenye iko sawa.
Amen.
Unaweza ombea mtu anakuzimilia yako na unaanza sema atengeneze maisha yake, Mungu anamkamata. Mungu ayamkamata, huna karama. Patia mwiko na karama na utukufu irudilie Bwana.
Yes.
Geukia trois personnes mwambie tuitikane.
Tutikane.
Sile ministeri ya kuzuki sasa ilianza kwa watu walikuwa naipinga tu.
Ndio.
Ase bataisha bataenda fasi hapa. Batazimika balisha waka. Butembo mzima njo ministeri yenye iko na nguvu na itaendelea tena mara saba zaidi ya kawaida.
Yes. Amen.
Oh, bule ni butoto. Butoto habutafanya kitu. Oh, acheni watoto wadogo wafanye kazi.
Amen.
Na hii huduma. Si kuna watu wako nasema sema tu. Wako wanachungulia si amuya yala watu. Bakie chungulia tena sasa. Na mwaka yenye iko nakuja, Mungu iko napanua huduma hii tena zaidi ya kawaida. Nipe amen zaidi ya mwenzako.
Amina.
Tubadilishe nini?
Roho.
Ya kwanza ni, ya pili ni,
Roho.
la troisième des choses lazima tubadilishe katika maisha yetu ni kitu kinaitwa nature. Nature kwa Kiswahili manake asili, tabia. Kila mtu katikati yetu iko na nature yake. Kuko mtu mwenye nature yake ni kusema sana, na kuna mtu mwenye nature yake ni kutokuongea. Kuna mtu nature yake ni tumahabari habari.
Akiingia mkanisa ifo atafute barafiki, baanze tu magrupe, na mwenye anakiaka juu ya barafiki mkanisa haikalaki, atatoka tu.
Ndio.
Kuko mtu mwenye nature yake ni kutaka afatilie kila kitu. Aye alivala hivi, anatumikaka wapi? Pourquoi nje watu wakubwa wanapendaka? Pourquoi? Unaona ni nature. Kuna mtu mwenye nature yake ni bisirani. Akisirika ifo afanye une semaine. Sasa hatuwezi ona Mungu kama hatuchange nature.
Yes.
Kila mtu lazima ujifunze kujua nature yako ni gani. Et la quatrième des choses, kabla niingie msomo yangu, lazima tubadilishe jinsi ya kutembea na Mungu. Hapa ndaongea kitu.
Ndio.
Tubadilishe jinsi ya kutembea na Mungu. Hii somo nimeifunuliwa hata mchana wa leo na hata Goma ndaifundisha. Ukitegemea kama ulikuja kwa Mungu juu akupe, hata kupaka. Lakini ukitegemea kama ulikuja kwa Mungu juu sukume kazi yake kuendelea, Mungu atakubarikia.
Amen.
Donc Mungu hawezi mpita yako. Mungu iko ekenge. Donc sasa uko naomba, oh Baba unikumbuke, Bwana ukinibariki sitakuacha. Ashasikia vya vile vya mingi.
Ndio.
Ashakaona ba vile ba mingi sana. Ukifika mwa hii huduma usitegemee kwanza kubarikiwa, tegemea kupanda mbegu.
Amen.
Badilisha jinsi ya kutembea na Mungu. Ukiona Mungu hayakubariki kabisa, maana yake kuna kitu yenye uyafanya. So na kuko niveau yenye banaweza kulomba msamaha mwenye alikukosea na unashindwa msamaha. Kuko ile niveau ya vile. Mais ukisha panda dimension, kuko niveau yenye utafika ndani yenye mwenye anakukosea hata ya kulomba msamaha, wewe peke ulishasamehe.
Yes.
Kuko ma niveau yenye kukia mkanisa ifo kupigia telefone. Nous avons culte demain. Tuko na ibada kesho. Kukia mkanisa. Mais kuna wakati yenye hautakumbushiwaka tena, mais wewe utakuwa unatafuta watu wengine mbarabara. Twende tuombe Bwana. Hapa kwenu hakuyayala watu juu hamuyataka.
Ndio.
Mungu hataleta watu hapo, mtoshe ile langage ya kuanza kuimba atawaleta, atawaleta walio mbali na karibu. Ile ni manyimbo ya bagoigoi.
Ndio.
Sasa unaimba atawaleta, Mungu anasema enendeni ulimwenguni pote mkawafanye watu. Hapana mimi Mungu, ninyi. Nikifanya kwa hii kanisa yenu juma mbili, hamtakuwa nafasi ya kuweka watu hapo.
Ndio.
Mtabomoa hapa. Zile nguvu mnazo, lakini uwezo mnashindwa kuutumia. Ilifika kanisa mwa ngambo ya Mozambiki, toka Maputo kuna nafasi moja inaitwa Bobole. Kanisa kunaweza ingia 10,000 personnes, kubwa sana. Kama kulikuwa watu wengi ni 40. Naambia mchungaji, watu wako wapi? Ase watu yake batu ya huku ni bashindikana. Nikamwambia huko siri. Miaka ngapi ya huduma? 8 ans. Walijenga lujengo. Ndio maana mkazi ya Mungu lazima kubali neema.
Amen.
Nilihubiri 8 jours pale kanisa liala mpaka nje. Nikamwambia naacha watu wachunge vizuri. Hivi tena wameshabakia 50. Maelfu ya watu walienda wakahangaika, wanakosa chakula. Heureusement kwa hii huduma, kwa hiyo kanisa najua mchungaji wenu vizuri.
Ndio.
Ni mtu wa maombi. Mnatakiwa kuelewa maono yake ili mpande ngazi. Haiko yeye ndio ataleta Wakristo hapa. Yeye ni mchungaji. Mchungaji hawezi zala kondoo. Ni kondoo ndio inazalaka ingine. Eske mimi naeleweka?
Ndio.
Mchungaji, utazala kondoo?
Hapana.
Mchungaji akizala kondoo maana alifai. Sio kama vitu viliharibika. Mchungaji ya réalité hazalake kondoo. Kazi yake ni kukulisha lakini ni kondoo njo inazalaka.
Kondoo.
Geukia kondoo mwenzako mwambie zala. Kesho hautakia hapa mikono wazi, utaleta ingine kondoo.
Amen.
Mtu mmoja nipe amen vizuri. Badilisha namna ya kutembea na Mungu. Acha nianze message ya leo. Je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Il y a trois sortes de visions. Tunaanza message yetu. La première vision, c'est la vision. C'est ma vision.
Vision.
Ça, c'est la première sorte. Vision. La deuxième, c'est la petite vision. Et la troisième, c'est la grande vision. Turudilie, c'est ma vision.
Vision.
La petite vision, la grande vision.
La petite vision, la grande vision.
Turudilie tena, c'est ma vision.
Vision.
Tuone mkiswahili, sema maono.
Maono.
Maono madogo, maono makubwa.
Maono madogo, maono makubwa.
Rudilia mara nyingine.
Maono, maono madogo, maono makubwa.
Maono madogo. Amen.
Amen.
Maono ni nini? Vision ni ile ya kwanza, c'est une vision pour soi-même. C'est-à-dire c'est une vision particulière. Katika maisha ya kiroho wala ya kimwili, unatakiwa kuwa na maono juu ya maisha yako.
Amen.
Yaani uanze kuona kaa unajua leo wala kesho ndakuwaka hivi, ndafanyaka hivi, ndaendaka fasi fulani, sitakufiaka hapa, ndajengaka. Ile wanaita maono ya mtu ye peki, haiko ya kanisa. Donc c'est la vision pour sa vie. Ni maono ya maisha yake yote. Angalia, maisha mazuri haijiletake, inatafutiwaka, inatengenezewaka.
Amen. Yes.
Maanake vile unaikala pale, ukitoka hapa wende uandike maono juu ya maisha yako.
Amen.
Kujenga nyumba hii mwaka ni maono juu ya maisha yako. Unakaa unasema buchuruzi ya kwenda kulangula vitu msienene nisha choka. Msimu wa Mungu anipe neema nifungule njia ya Kampala. Muinane ndaanza shine. Mudeza ile wanaita maono.
Amen.
Problem gani natuma tunakufa mpauvreté? Kila fille niko na nguo mariage. Hitaji yako nini?
Amen.
Mariage. Kila garçon niko na nguo ya kuoa.
Ndio.
Est-ce que mariage ni maono?
Hapana.
Est-ce que mariage ni miracle? Mbona kuko bafie bapagani benye baombake na biko naolewa? 18 à 19 à 20 maono. No, maono yako haiko ndoa tu. Unapashwa waza au-delà ya entourage yako.
Yes.
Nilikwenda kuhubiri East Africa miaka zamani, nikafika mkanisa mmoja nikamaliza kuhubiri. Binti mmoja akamwambia mchungaji, akasema ambia apôtre twende kwangu kunyumba nimuoneshe kunyumba. Nafika kunyumba ya dada, gari zile zilikuwa hazina hesabu. Étage yulu nakaa, namuuliza bwana wako yuko wapi? Anasema sijaolewa. Naambia unafanya kazi gani? Anasema niko na kampuni. Niko na ONG yangu na minjo mwanzilishi wayo. Na Mungu ameshanibariki pesa hazina hesabu. Lakini niombee Mungu nipate mwanaume anayeokoka awe kama wewe. Nikataa sema dunia iko na vitu.
Ndio.
Nikaangalia nishao. Nikaambia Mungu haukumbuki. Une fille wa 36 ans millionnaire. Unaelewa ule fille alishaolewa leo na mwenzake millionnaire. Vous savez pourquoi? Parce que kama una vision utaolewa na bwana wa selon magumu yako. Oh, peut-être amunielewe vizuri.
Yes.
Mesanya uko na vision, utaolewa na mtu matakuheshimia mu vision yenye uko nayo.
Amen.
Labda sieleweki. Kuna wakati sura inaweza kuima Bwana mekazi yako.
Yes.
Fika tu hapa dimanche ushuhudie, useme niko na ushuhuda, Mungu amenikumbuka, kanisa mniombee, kontenele yangu 5 ilishafika na Mungu aishanibariki, nafungula ingine magaze 6, lakini basi mniombee Mungu nipate mwanaume. Après culte aba tu hapa atakia pale anasema, dada, nilikulota mara 3. Ndoto ya kwanza nilota niko mushimu, nishashindwa toka, nikaona kiuka nitupia kamba na vitika, nikakula njoo nikatoka. Njoo Bwana akaniambia wewe njoo mapenzi ya Mungu. Ambia voisin, tafuta pesa watakutafuta.
Yes.
Jeune garçon, unaweza kuwa na vision yenye iko au-delà. Miaka yako na maono yako haipashwe fanana.
Ndio.
You must dream big.
Yes.
Lazima kuwaza makubwa. Sitaki ule jamaa filme hapa, shusha, tosha ile kufilme, tosha direct. Niko nawapatia experience ya maisha. Kuko mtu mwenye iko na 30 mais ni millionnaire. Unaona pale fasi mimi napanga kwa hotel. Mwenye ile hotel haiko mzee. C'est un jeune. Kisha huku kwenu ni kusema utalipwa mbinguni. Napenda entourage yangu mwenye alikia maskini, Mungu abadilishe maisha yake.
Amen.
Si kusema nina pesa fulani, lakini niko na maono.
Maono.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Leo Nzuki kuna plus ya combien de personnes? Plus ya 3000 personnes. Mukisema kunzuki mkamate mtu mmoja mfanye député. Hata pita.
Atapita.
Kwa hii kanisa mkisema mkamate mtu mmoja kwa député, hata pita.
Atapita.
Na hapa kwenye niko mimi napenda maisha sana. Mbinguni ndaenda, lakini maisha ya hapa ndaikula kwanza.
Ndio. Amen.
Sio kama nasema vibaya. Hapa mia kwa na mbinguni
Ndio. Uzima wa milele.
tukishuhudia kwenye Mungu alitutosha, lazima pia tushuhudie kwenye Mungu ashatuweka.
Amen.
Donc maisha ujikaze, usijitese. Kenye kinajipresente kula.
Magumu inajiletaka yo peke. Mais ukipata occasion ya kula raha, ambia voisin Mr. Jipunjaka, mwambie tu wazi.
Amen.
Mie nikiona gari ya mzuri mbarabara na mimi naipenda, mimi naiuza kesho.
Amen.
Vile vitu ya kujipunja siko mvile. Maisha ni mafupi sana. Ukipata maisha enjoy. Niulizie uko naye, maono yako ni nini juu ya maisha yako? Quelle est ta vision pour ta vie?
Maono yako ni gani kwenye maisha yako?
Mtu mzima tu ukilala ushakula, oh ni ishinda bien. Kukula. Mtu wa njala anakulisha tumbu, mtu wa maono anakulisha kichwa.
Yes.
Donc chaque jour il faut kujiuliza nini iliongezeka maisha yangu? Est-ce qu'il y a une nouvelle relation Mungu alinipatia? Est-ce que mkazi yangu kuko un plus iliongezeka? Est-ce que kiroho kuna kitu iliongezeka?
Ndio.
Haupashwi vimba tumbu, vimba akili.
Amen.
Sinawezekana.
Inawezekana.
La deuxième sorte de la vision, c'est la petite vision. La petite vision, c'est la vision pour sa famille. Ukishakuwa na maono yako we peke, lazima ukuwe na maono ya jamaa yako.
Yes.
Napenda hii semaine. Semaine ya watu wazima.
Amen.
Unapashwa kuwa na maono ya watoto wako. Unasema huyu mtoto wangu atasomea fasi fulani. Huyu atafaka. Kuko hata wazazi hapo ukimwambia mtoto wake una miaka ngapi, anafaa kwanza hivi. Asengwa nikumbuki. Anauliza babake, ni babu wane gani? Babake naye anasema ni wajana. Uko mkelane. Asijue, mumuulize yeye peke abambi. Batoto yako bafatili yake. Hauna vision juu ya watoto wako, hauna vision juu ya famille. Ukizaliwa mfamie ya pauvreté, manake richesse itaanzaka kukupitia wewe.
Amen.
Mtu wote wa akili anawazaka juu ya familia yake.
Yes.
Usiitikake mu maisha batoto yako barepete maisha yenye ulikomalaka ndani. Kama wewe haukusomaka, watoto wasome.
Amen.
Kama wewe haukuwaka na pesa, watoto wako wafundishe kazi wangali watoto.
Yes.
Unapashwa kuwa na vision juu ya jamaa yako. Weka mkono juu, sema Jehova, naombea watoto wangu, naombea jamaa yangu, hata mtoto wangu umoya asirepetake mateso yenye nilizaliwaka ndani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natabiri réussite juu ya watoto wangu, nakemea kila laana.
Jehova, naombea watoto wangu, naombea jamaa yangu, hata mtoto wangu mmoja asirepetake mateso yenye nilizaliwa ndani. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natabiri kuweza juu ya watoto wangu, nakemea kila laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga makofi ukemee mikoshi na laana yote.
Kemea, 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 kemea laana yote isipitie kwa watoto, laana yote isipitie kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Piga mikono, kemea, vunja, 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 vunja. Simama kwa dakika moja, vunja, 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 vunja kila laana isipitie kwa watoto wako, isipitie kwenye wajukuu, katika jina la Yesu. Yaliyokupata yasipate watoto wako, laana iliyokupata, kushindwa yako isipitie kwa watoto, kwa jina la Yesu.
Yes.
Pomoa, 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 pomoa.
Au nom de Amen.
Yesu. Amen.
Amen.
Nipe amen zaidi ya voisin.
Amen.
Amen.
Sema la vision,
La vision
La vision, la petite
la petite et la grande.
petite.
et la grande.
Quelle est la grande vision? La grande vision, c'est la vision pour la patrie, pour l'église ou pour une nation. Ça, hii kanisa hilo ni grande vision.
Ndio.
Niko naelewana vizuri na mtu mmoja hapa?
Ndio.
Okay, nawapatia mfano. Des jeunes garçons wasogee mbele. Des jeunes garçons wasogee mbele. Okay, des jeunes garçons. Leta malunettes hapa. Frère, uko jeune garçon? Mushaoa? Bado. Mungu anipiganie. Okay, tusimame hapa. Est-ce que tuko pamoja?
Ndio.
Okay. Vision ni ya nani? Niko nawafundisha ni masomo.
Ndio.
Vision ni ya nani? Si ya mtu. La petite vision ni ya nani? Juu ya nini? Juu ya jamaa.
Jamaa.
La grande vision ni ya nani?
Si ni juu ya kanisa, juu ya nchi,
Ndio.
Ya taifa.
Ndio.
juu ya taifa.
Yes.
Tuko pamoja? Jeune célibataire siko na vision juu ya maisha yake.
Ndio.
Marié iko na vision juu ya nani? Président de la République iko na vision ya nani?
Juu ya nchi.
Mnifuate mzuri, ni masomo. Vision ni juu ya mtu yeye peke.
Ndio.
La petite vision, c'est pour la famille.
La famille,
La grande vision, c'est pour la
la nation ou
Nation,
nation ou l'église.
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 Est-ce que tuko pamoja?
Dieu.
Sasa niseme hivi. Huyu iko na grande vision par exemple, mais huyu iko na vision. Tuko pamoja? Nani iko na besoin ya mwingine?
Wakabambi.
Ni wakabambe huyu.
Pastor, mwandike hii kitu vizuri. Ilitransformaka maisha ya huduma yangu. Huyu iko na vision, mais huyu iko na grande vision.
Grande.
Qui a besoin de l'autre?
Yes.
Grande vision, hein? Huyu wa vision iko na besoin ya
Grande vision.
Est-ce mtanielewa hii kitu?
Avance, papa.
Okay, mtoto wako anakulomba chapati, mwingine anakulomba galette, mwingine anakulomba beignet. Kama uko mzazi wa akili, hautawauzia chapati, hautawauzia beignet, hautawauzia galette, utawauzia farine. Mufarine mutakuwa beignet, mutakuwa chapati na mtakuwa galette.
Ndio. Yes. Yes.
Je m'explique. Kati ya Joseph na Farao, nani iko na grande vision? Unaona kitu inaua makanisa sasa.
Senjo.
Joseph iko na vision juu ya maisha yake, mais Farao iko na vision
Ndio. Ndio. Ya taifa
Ya taifa.
hapana ya dunia mzima à l'époque.
nzima.
Maintenant entre Joseph na Farao, nani iko na besoin ya mwingine?
Farao.
Oh, amunielewa.
Joseph iko na besoin ya Farao.
Joseph.
Joseph iko na besoin ya nani?
Ya Farao.
Ya leo ni watoshe confusion. Ni ndoto ya Joseph ndio ilimuinuaka au ni ndoto ya Farao?
Ndoto ya Farao.
Ya Farao.
Joseph alikuwa na mandoto na iko mu prison.
Ndio.
Mais siku aliexplique ndoto ya Farao, njo siku maisha ya Joseph ilipandaka, parce que grande vision saidiaka petite
Yes.
Petite vision.
vision.
Yes.
My father, my father.
Maono makubwa yanasaidia maono madogo.
Mwache kusema ndoto ya Joseph iliinuaka Joseph. Ni ndoto ya
Jamais.
Farao.
Farao. Yes.
hii ni kanisa, ni grande vision.
Yes.
Hapana fungula chumba ya maombi na uko mu grande vision.
Aha.
Bakia mu grande vision, itatimiza vision yenye uko nayo.
Yes, sir.
Yes.
Ndaeleweka vizuri.
Yes, papa.
Nye msitoke hapa. Geukia voisin mwambie, ukiona mtu anakushinda vision, jiunge naye juu upone.
Ambia jirani mzuri.
Kenye kinatua ni nini? Kila mtu anapenda vyake.
Vraiment.
Eske ndoto ya Joseph ilimuinuaka?
Hapana.
Kilimuinua ni ndoto ya nani?
Ya Farao.
Ya Farao. Okay, niingie mtimasu ya pili.
Amen.
Entre Lea na Rachel, nani ndio alikuwa kiana mbiblia?
Rachel.
Rachel alikuwa kiana, mais Lea alikuwa macho ya Lea mwe naona huku, ingine naona huku, macho ya écartement.
Ndio. Malienge.
Unapotea.
Unaweza ona iko na kuona, kumbe unaona beni.
Ndio.
Mais petite sœur yake alikuwa belle de taille, belle de figure.
Elefika.
Yes.
Jacob akapenda Rachel, akaacha Lea.
Ndio.
Mais est-ce que mu maisha ya Lea alisema vile siko kiana nitobole na licho ya moloko yangu nayo tukue naye sawa? Njo kibaya hii Butembo.
Hapana.
Ndio.
Kama mtu alishashindwa anapenda mwingine naye ashindwe saa yeye.
Ashindwe.
Oh, sisi hatutashindwa.
Yes.
Yes.
Tutaendelea.
Yes.
Nifunue kitu hapa. Kesho ni buyana ya Lea njo ilimupatia Yakobo au ni buyana ya mloko yake?
Buyana Rachel.
Hangi chumbiaka Rachel bangimpatiaka Lea.
Hapana.
C'est-à-dire ni buyana ya Rachel njo iliingiza Lea mu mariage.
Yes.
Ukikuta mtu mwenye kuna neema zaidi yako, jiunge na ule mtu, utabarikiwaka kumpitia yeye.
Yes.
Yes, papa. Yes, my father.
Nani iko na amen zaidi hapa?
Amen.
Amen.
Mwalimu, fungua papa.
Nifungule ingine. Sadaka ya Kaini ilikuwa nini?
Ah.
Sadaka ya Kaini ilikuwa nini?
Malégumes.
Silengalenga, sisombe, sibishusha.
Ndio.
Sadaka ya Abel ilikuwa nini?
Kondoo.
Kondoo. Hata wewe unaweza kula mayani kwa kondoo iko.
Jamais.
Basha kuchomea mbuzi, bakwambia chakula sombe na mbuzi. Mtu wa akili atasema hii mbuzi ishakula sombe ya mingi,
Ndakula.
Ndio.
ndakulia sombe mwa hii.
Yes.
Iye.
Est-ce que mwalimu yuko naeleweka?
Yes, sir.
Yes. Baba baba.
C'est-à-dire Kain angelikuwa na akili, hangipatiaka Mungu sombe, angipatiaka kondoo ya Abeli kule sombe.
Yes.
Sana toa, Mungu anapokea yote kwa utukufu wa Bwana.
Yes.
Yes, sir.
Niambilie trois personnes, usiniue juu ya neema yangu.
Ambia usiniwe juu ya neema yangu.
Usiniue juu ya neema yangu. Niitike, niitike. Itika neema yeko juu yangu.
Eske mwenye aliua Kaini, mwenye aliua Abeli, aligeuka Abeli?
Jamais. Yule yule.
Unafikiri ukiua mtu utamremplace?
Jamais.
Haiwezekani.
Sa mtu akikushinda vision, jiunge na ile vision yake
Amen.
Yes.
na wewe utabarikiwa kumupitia.
Amen.
Yes.
Nani kona amen zaidi ya mwenzake?
Amen.
Murudie fasi. Ukijiunga na mtu ya upako zaidi yako, utafikaka kwenye ungifikaka,
Ndio.
Yes.
parce que uko sous couverture.
Yes, papa.
Amen.
Okay, rudilia, sema vision,
Vision.
Vision, petite
petite vision,
Petite vision.
vision, grande vision.
grande vision. Qui sont d'accord avec moi?
This is too much.
Qui a la vision? Nani mweko na maono kushika? Mama mwimbaji unavala robe ya noir. Simama. Vision yako ni
Vision yangu ni kuuza gari, kujenga nyumba.
kuuza gari ni vision? Kuuza gari ni besoin.
Kwa maono.
Ni besoin, ni hitaji.
Ndio.
Kijiji na waka moto. Asia vision yake ni kuuza.
Gari ni hitaji.
Mungu atutie nguvu. Okay, dada wa Malnet kuya. Mais quand même sawa, iko na besoin. Tuko pamoja?
Ndio.
Okay, vision yako nini?
Vision yangu napendaka nikuwe mwimbaji mu dunia nzima.
Uko mwimbaji mudunia,
Mzima.
mpatie mikrofoni aimbe tusikie. Mpe mic. Yeye anasema vision yake ni kukua mwimbaji interna.
Sona.
Sogea. Okay, imba tusikie.
Masiya azali lisekwa, asekwisi nyonso yanga, soki ngai nazopema, lokumu ezongela Nkolo.
Okay, sawa. Imba mwanglais. No, si tuko masomo, ye iko na besoin akuwa mwimbaji interna.
Yes. Sonal.
Est-ce que Lingala c'est une langue internationale?
Ah, ni national.
Ok, national. Sa usifanye contraire ya vision yako. Elle chante très bien. Mais sa ukiendelea kuimba Lingala utakuwa tu mwimbaji national.
Yes.
Ongeza na anglais ndani na français ndani, njoo utakuwa.
International.
Tushangilie juu ya udada.
Yes.
Anaimba bien.
Ndio.
Eh? Sawa, anafungula njia utakia imba Goma. Eh? Uko international.
Yes.
Ubarikiwe sana. Sasa katikati yetu hapa kuko mwenye na vision hana, na petite,
Hana.
na grande,
Hana.
mais iko tu na mahitaji.
En tout cas.
Baba, hii mwaka isipite na uyanitendea Jehova. Mungu anasema kiwerewere ya mupya hii. Dieu marche avec les visionnaires,
Yes, papa.
les gens qui ont la vision.
Maisha, unaona ukishakuwa na vision hawezi olewa na n'importe qui.
Ndio.
Iko mikoshi olewe na mtu mwenye atakuwa contraire ya vision zako. Échec ya mtu mu maisha ni kuolewa vibaya au kuoa vibaya.
Ndio. Ndio.
Unaishue, unapashwa tembea na mtu mwenye mawazo yako na yake.
Kwa sawa.
Ayona unaambia fiancé yako, papa, ndio vile nataka enda Dubai, Mungu anipatie utulizi, anakudécourager aseme unataka baraka. Uanze enda Kisumbiro. Yeye anafikiri kusafiri ndio kukua mbaraga. Or moi tu Butembo kutua mbaraga tu mquartier quartier na yaenda fasi.
Ndio.
Donc il faut marcher avec une personne mwenye ana comprendre benye unawazaka.
Yes.
Donc maisha yako haiyachange kwa sababu hauyakuwa na vision. Na Moïse anasema je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Pourquoi c'est la grande vision? Parce que c'est une vision pour le salut d'une nation. Juu ya nini Kongo iko na magumu? Beaucoup de dirigeants banaingiaka mu inchi na bana vision ya pays, ni biko na vision ya maisha yao.
Yes. Petite vision.
Kuna mtu amenisikia vizuri? Wakati uko na vision ya maisha yako, sasa unatawala, unajenga manyumba, unauza magari, hauna vision ya nchi. Ndio pale unaona député anakuya, oh député mnivote, mumuulize quelle est ta vision pour le pays.
Ndio.
Mtu mmoja anipe amen vizuri.
Amen.
Amen.
Mkila kiotafanya hakikisha uko na vision. Andika kwa kumalizia. Quatre choses itakusaidia uingie mu accomplissement ya vision. Quatre choses, c'est très profond. La première des choses, kitu ya kwanza, c'est la compréhension sur sa vision. Lazima kwanza uelewe maono yako nini. La compréhension, la certitude sur sa vision. Kuyua wenyewe unawazaka. Pastor Benjamin, unanisikia vizuri? You must know it. Unapaswa jua unawazaka vision yako ni. Bakikuuliza hata usiku unawazaka nini?
Ndio.
Uko na jibu ya kupana. Mwache wengine msikuwe na filme msitie direct. Kuna makanisa yenye na hubiri hapa Butembo, ikwe ile ministère ikwe hapa ikwe wapi, kwa kubambia wazi mko na mavita na madini zingine, na abafurahi kuona minakia bafundisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Napataka maappels za kila aina, lakini nikia kuwafundisha ni kujisacrifier.
Ndio.
Donc kitakuwa kuwe na kiafanya kazi ya Mungu.
Kikuu. Amen.
Mais je vous assure, kwenye niko na kanyaga miguu yangu, kama ni kanisa ya Mungu, mimi hata wanite kwa musulman ndaenda ubiri, hata kwa faux prophète ndaenda ubiri.
Yes.
Nikitia miguu kwa faux prophète, kanisa yake nakufa.
Ndio.
Mais nikitia miguu kwenye mbegu ya Mungu iko hii makanisa mbili, hii ma ministère itashinda ile visomo yenu musiku zenye ziko na kuya mbele, sur tous les plans spirituel, parole, développement, sur tous les plans.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Na watu wataamini kwamba watu wa Mungu wangali na neema ya kipekee.
Yes.
Mwache tu mpigwe vita, wengine watakimbiliaka huku siku moja.
Amina.
Nani kuna amen zaidi ya mwenzake?
Yes.
Sasa secret ya kwanza ya kuréussir vision ni kujua vision yako.
Yes.
Nani iko d'accord na mimi? Jua vision. La deuxième des choses ni kukuwa na kitu kinaitwa provision. Provision mkiswahili manake akiba.
Kiba.
Dada anasema gala, Kiswahili nzuri, akiba, gala. Kuko trois sortes ya provision. Sorte ya kwanza ya provision ni parole. Neno la Mungu liwe kwa wingi.
Wingi.
Unapaswa kuwa na parole.
Sorte ya pili ya provision, prière. Mungu ajibi yake maombi yote. Ingine Mungu anakutiliaka mukesi. Siku utakuwa mu danger, uko mu accident, uko mu hopital, Mungu anaona hauombe tena, anaangalia akiba yako. Ndio maandiko nasema prier sans cesse. Parfois on ne prie pas pour recevoir quelque chose. Tuko naomba juu tuongeze akiba yetu.
Yes.
Hata Mungu ayakujibia, ongeza akiba.
Amen.
Akikujibia, prie encore.
Yes.
Ça va ou ça ne va pas, n'abandonne pas la prière.
Yes.
Omba na kuna siku itaonekana.
Yes.
Troisième sorte ya provision, et j'aime ça, ce sont des relations importantes. Kwa na marelation za maana. Relation ya maana ni provision. Usizarau mutu. Mungu akikuconnecte na mutu, Mungu anachange maisha yako. Acha makiburi ya Butembo, maisha yaishie Butembo. Maisha iko au-delà ya Butembo. Basi kuna mtu anafikiri kama iko hapa manake iko na kila kitu. No. Kuna fasi kwa utafika na utajua maana ya kuishi na watu.
Yes.
Sio pale nawaambia mshenzi haiko mwenye kusomaka. Mtu mwenye yatembeaka ndio mshenzi. Siku utatembea utajua maana ya savoir vivre.
Yes.
Geukia mwenzako mwambie niko wa maana kwako hata kama siko wenyu.
Niko wa maana kwako. Akasema siko wenu. Amen.
Hata unataka talaa na garçon usimutukane.
Yes.
Mwambie wende zako na mimi nende zangu, Mungu atubariki.
Amen.
Mwenye anajua maisha ya kesho ni Mungu yeye peke.
Yes.
Relation inakuwaka juu ya ba visionnaire, mais les conflits c'est pour les pauvres.
Yes.
Mtu mwenye ana avenir ni mtu wa makonflit, mtu wa miali miali. Si mnaona niwaambie wazi, mbinguni abajue 8e CEPAC, abajue CBK, eh?
Yes. Yes.
Abajue CBZ. Mbinguni abajue Anglikana, abajue Katoliki, abajue jina hata ya kanisa yenu.
Amen. Ndio.
Mbinguni hata jina ministère haijulikane.
Yes.
Mbinguni ni heri wenye moyo safi.
Moyo safi. Amen.
Mena mtu asikumaltraite juu huko wa kisomo yake, abakie na 8e, abakie na 9e, we ukwe mwaminifu kwa Bwana na parapanda ikilia.
Yes. Yes.
Nipe amen zaidi ya jirani yako pale.
Amina.
Ushatoka mkisomo yetu, ushalainiwa. Mwambie nishatoka mu prison na Mungu ashabariki maisha yangu.
Yes. Yes.
Nani kona amen zaidi ya mwenzake? Heri wenye moyo safi.
Safi.
Tuache madharau juu ya madini. Yesu haikuwa dini fulani.
Yes.
Yesu haikuwa kabila fulani.
Yes.
Ndio maana ukipata relation bana hayo vizuri, leo wala kesho itakuwa ya baraka kwako.
Yes. Amen.
Na niko na meno zaidi hapa.
Yes.
Bingine venye uyapata leo haiko absence ya Mungu kwa maisha yako, ni absence ya mtu mwenye Mungu atakutumiaka.
Yes. Amen.
Aseme sina mtu wa kuniweka.
Kwenye maji.
Eske Mungu akukua?
Alikuwa.
Malaika akukua?
Alikuwa.
Pourquoi alikuwa yapona? Juu hana
Hana mtu.
sema relation.
Relation.
Kule kwetu pasteur mwaka niita ni ubiri 16 ans iko na kanisa. 16 ans locataire. 16 ans hana viatu. 16 ans hana mwanzo hana mwisho. Na ubiri kanisa yake juma ya kwanza, juma ya pili, juma ya tatu, banamtolea parcelle. Banamzia RAV4. Ananiuliza, papa, ulikuwa wapi masiku yote? 16 ans. Maisha yangu ilikuwa naharibika, ulikuwaka wapi? Nikamwambia si ulikuwaka na Mungu, ase anakuwaka tu. Me anapitiaka toujours mtu fulani.
Yes.
Ndio maana unaweza teseka miaka na miaka kama hauyayua ishi na watu. Mais siku utapata ile notion ya savoir vivre, ndio siku maisha yako itaba. Ne néglige jamais une personne.
Usizarau.
Tuko tunavuka Rwanda siku moja, vita inaingia Goma, zamani ya M23. Nafika pale kuboda kudwani. Oh, tupatie document naonesha. Oh, document ya watoto yako. Nikamwambia watoto asa hawezi kuwa na watoto bila document. Nikamwambia shimu Kongo tunazalaka tu. Vitu ya madokima huku kwetu hatubiyue. Asa hautapita. Maana vile hauna document, haikunaambia tunafanana hata muangalie. Asa kama hauna document hautapita. Anatomboka pale. Kafie kama kakugonda sakirda. Kana nisalimia se dadi. Bonjour, nasa bonjour. Naambia wewe ni nani? Asa mimi ndio chef wa wote hapa. Nilikufuatako ulikuwa na ubiri na ukanipatia prophecy. Nikamwambia nilikupatia prophecy na wewe ndio unitabiriaka hii kazi. Dad, omwe kazi ni ishi. Me unapita. Nikamwambia pa uambie niko nani? Baambie vizuri kwanza.
Ah. Amina.
Mungu akupe relation ya maana.
Yes.
Nipe amen zaidi ya voice.
Yes.
Mimi napita, ananipatia na franga. Mnajua au mko nasema vipi? Na mimi nishavuma pale.
Eh.
Kuna nafasi pesa haitakusaidiaka.
Ndio.
Me mtu wa maana atakusaidiaka.
Amen.
Nani kuna amen zaidi ya mwenzake?
Yes.
Il y a des relations légumes, sema légumes.
Legime.
Munayuana leo na mu 3 mois anakusaidia.
Ndio.
Me mara hii légumes zinakuwa tu mara moja.
Ndio legime.
Mais il y a des relations fruits. Unayuana na mtu leo mwaka inapita hakuna.
Matunda.
Mwaka inapita hakuna.
Ndio.
Sasa huyu akwake na zamiri haiko légume, ni orange, ni avocat, itakawia.
Yes. Yes. Yes.
Mesiku utavuna, hautavuna saison moya, utavuna masaison na masaison.
Yes. Amina. Yes.
Nani kona amen zaidi ya mwenzake? Il y a des relations héritage, c'est ma héritage.
Héritage.
Même si tu meurs aujourd'hui, ile relation inageuka héritage ya jamaa yako.
Yes.
Mu maisha il faut kuwa na connaissance ya kujua cette relation haiko ya kufanya nao blague. Ça c'est une relation héritage. Un jour David anasema munitafutie mtu wa jamaa ya Saül nimtendee mema à cause de Jonathan.
Amen. Yes.
Jonathan est mort, mais sa relation était vivante.
Yes.
Katika maisha ya kiroho na ya kimwili, Mungu akupatie relation héritage itasaidia maisha yako.
Yes.
Bien aimé dans le Seigneur, kuko ma relation za ukipata maisha yako yanapona.
Amen.
Mwalimu, uko naeleweka?
Unaeleweka baba.
Usiitike mtu akiye critiquer relation yako kwako. Fukuza yeye mbele ya wakati.
Yes.
Mokila relation mko faiblesse na mko force.
Yes.
Bana mforce na utapata baraka.
Amen.
Si mko natapa Farao leo, me Farao ni Mkristo.
Hakuna
Farao ni muombaji. Me baraka ya Joseph ni nani?
Farao.
Si ni Farao. Oh, kumbe nyinyi muelewe. Kuna mtu anaweza kuwa mubaya kwa wengine, me ni baraka kwako wewe.
Yes.
Bana hae. Okay, munijibie. Mu orange tunakula yote.
Hapana.
Tunatupa nini?
Bayani.
Muhembe tunakula yote.
Hapana.
Tunatupa nini?
Mbegu.
Munyama tunakula yote.
Mifupa tunatupa.
Tunatupa nini?
Mifupa.
Kumua tunakula yote.
Hapana. Mai.
Tunatupa nini? Kumuchele tunakula yote.
Hapana.
Tunatupa nini?
Mapepe.
Mwanadamu muko madhaifu na muko nguvu yako.
Yes.
Ukamate ya baraka kwako na yenye haina maana kwako tupa au pembeni, na maisha yako iendelee.
Yes. Yes.
Nipe amen zaidi ya voisin yako. Sema Jehova, Jehova, hii juma kanisa yetu inafunguliwa, kanisa yetu inabarikiwa.
Jehova, Jehova. Hii juma kanisa yetu inafunguliwa. Kanisa yetu inabarikiwa.
Hii juma ni ya kipekee.
Hii juma ni ya kipekee.
Kila mtu yuko na faiblesse yake na kila mtu yuko na force yake. Hata weye uko na faiblesse zako.
Yes. Yes.
Mwalimu, uko naeleweka au haeleweki?
Unaeleweka baba.
Bali mfita pili mwa Nigeria, T.D. Jakes akaambia mbele nishuke mtume $500,000. Akasema kisu naona sema pala se ha?
500 Ase aache.
$1000.
Mungu akaambia yule pasteur, pana document ku banki, tafuta ile franga mpaka umlete hapa. Baadhi ya kanisa aseme hapa, bahubiri banayala. Banayala lakini neema haiko.
Sawa sawa.
Bakamfuata papa, tushaweka 500,000 mkonti. Akasema sitakuya tena. Vile mlichelewa kunijibia biishie pale. Après 3 ans ndabajibia. 300 anaambia pasteur, ushaweka 500,000.
Miaka 3, miaka 3.
Ndio. Aseme kwa aéroport utalipa fasi avion yangu itekala pendant 4 jours. Hotel utaniweka ndani. Tosha batu yote. Ndaikala mie na intercession yangu. Ase nakuwa jaribu hii sasa. Hii ingali kutumikia tena Mungu.
Au dunia.
Fujo zinaanza. Anaambia mkitaka nimwache, mkitaka munileti. Sikubalomba mlango. Mungu anaambia pasteur mundoto mpaka ashuke hapa. Kanisa na organize vyote maafishi. Watu wasa ule pasteur hawezi fika huko. Pasteur anashuka Nigeria. Kanisa ya pasteur inakuwa kidogo. Banaenda mustadi. 4 jours ya kuprêcher. Watu wanatoa sadaka. Plus ya 4 millions de dollars américains. Oh, banagablaka 50-50. Tumpatie mhubiri. Mhubiri anasema hivi. Ile 500,000 dollars ulinipatia mkonti. Njoo mimi nakurudishia. 4 millions de dollars yenye ulipata yote mimi nakurudishia. Nilipea nisukule kichwa yako, muiwe valeur ya watu wa Mungu dunia. Moi je ne suis pas pauvre.
Yes.
Ambia tu mwenzako hatuko sawa sawa, hatuko sawa.
Hatuko sawa sawa.
Kuko tu fia kikala mubenzake, insécurité inaanza. Mbaraga huyu. Mtu hawezi kuwa hivi. No, nyota yenye iko nayo njo inaimpose watu yote waanze ogopa.
Yes.
Anapendewaka bila effort. Tuko sawa? Weka mkono juu nibariki mikono yako. Sema kila relation ndapata ikuwe ya maana kwangu. Marelation ya ovyo ovyo, ya mikoshi itoke kwa maisha yangu.
Ya mikoshi itoke kwa maisha yangu.
Kuanzia leo, Bwana uniconnecte
Kuanzia leo unikonekte Bwana na watu wa maana.
na watu wa maana. Nipe amen mara tatu.
Amen, amen, amen.
Hii juma haitaisha, Mungu atakuconnecte na watu wa maana.
Yes.
Nimalizie niseme hivi. Mtu mmoja lokotaka diamant, sema diamant.
Jamaa.
Ushaiona?
Hapana.
Si mnasema mko mpea iko riche.
Aha. Shida baba.
Akalokota diamant mena yajue nini?
Jamaa.
Akaenda mu restaurant. Bampatie wali na maragi kwa ile majiwe. Wa restaurant naye kumbe naye ayue diamant.
Ai, ai, ai. Oh.
Akamwambia nikupatie wali na maragi juu ya majiwe. Toka. Akaenda kwa mtu wa mafrui. Nipatie ma orange. Wa mafrui naye kumbe ajue. Akamfukuza. Troisième personne, bijoutier. Bijoutier kuona akamwambia ndakupatia 5 millions de dollars américains. Akasema combien?
Sengine.
Akakumbuka nilitaipana hapa
Orange.
kuma orange na kuma ragi.
Maharagi.
Kumbe ni
Jamaa.
talent yako, beauté yako, onction yako ni diamant. Mebeungana kopere nabo ni ba ma restaurant, ni ba mafruit, abajue valeur yake.
Ai, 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 ai.
Mungu akuconnecte na bijoutier.
Yes. Baba, baba, baba.
Simama urukeruke mahali ulipo. Sema Jehova, niletee bijoutier mwenye atayua valeur ya kenye niko nacho,
Jehova, niletee bijoutier mwenye anayua valeur ya kenye niko nayo,
na mie siyue valeur Baba, leta mwatayua valeur.
na mie si valeur Baba, leta mwana yua valeur.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Unaona wewe na ile onction yako, Mungu atakuconnecte na mwanajua valeur
Yeah.
ile beauté yenye uko nayo. Au nishazalia kunyumba, atasema mimi napenda mwashazala.
Yes.
Oh, mbona sina reputation? Mimi napenda mwenye ana reputation.
Yes.
Mwenye atavalorize beauté yenye uko nayo.
Yes.
Nipe amen, Bwana mulete juu yako.
Ay, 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 ay.
Sema napokea.
Napokea.
Kwa leo tuishie pale, mwende na amani ya Yesu.
Yes. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Chukua sadaka ya kusele ile mafundisho unapotoka, chukua sadaka, tia kitunga pale, weka sadaka pale, mafundisho mazuri kama haya, weka sadaka pale, itakuwa baraka. Jikonekte na hii nguvu.